Karibu sana, tusonge mbele katika episodi ya 21. Burudani inaendelea mtazamaji. Nataka nikupe ujumbe kutoka studio. Kwanza nawapongeza wote ambao wamenunua YouTube channel katika msimu wa mwezi wa sita, mwezi uliopita. Na leo nataka niseme kwamba katika mwezi huu wa saba tunakwenda sambamba na Sabasaba. Katika kipindi hiki kutakuwa na ofa. Hiki tunakiita ni kipindi cha grace period. Maana yake kutakuwa na punguzo la bei na kutakuwa pia na ofa. Wale ambao walinunua YouTube channel katika kipindi cha mwezi wa sita, wengi mlikuwa mnatokea Oman, Saudia, Qatar, Dubai. Nimeweza kuona jinsi ambavyo mnajua kupambania nafasi zenu. Hususan ninajua wazi kwamba mnaelewa hali yenu, mnakuwa mnapambana na nini, lakini pia unapokuwa unatengeneza pesa zako mtandaoni, basi unakuwa unapata kipato cha ziada. Kama Mwarabu pale anakulipa 800,000, kwenye YouTube huku unalipwa na dola za Marekani, ukilipwa dola 800, dola 1000, hiyo ni kama milioni 2, milioni 3. Sasa ukiwasaidia nyumbani kwako pale, si ni pesa nyingi hizo? Kwa hivyo basi kuliko ukae na pesa hazifanyi chochote, si ni vizuri ukinunua channel yako ya YouTube. Nimefurahi sana kuona matokeo mazuri katika kipindi cha mwezi uliopita. Watanzania wengi na Wakenya na baadhi ya watu kutokea Rwanda na Kongo pamoja na Saudia pamoja na Oman mmenunua sana channel. Na mwezi huu wa saba nitakuwa na punguzo, na wote watakaonunua channel katika kipindi hiki cha mwezi wa saba nitawapa punguzo la bei na ofa. Channel zenu zote zitakuwa ziko verified na zitakuwa zimefanywa setup za SEO, Search Engine Optimization, kwa ajili ya kurahisisha one search. Yani ukifanya one search, mtu akiandika tu channel inakuja on top. Inakuwa ni rahisi zaidi. Alafu pia ikiwa basi utahitaji kuweka movie, mimi mwenyewe nitakupa ofa namna gani ambavyo unaweza kuzitumia movie zangu. Wewe ambaye utakayenunua nitaziondoa copyrights ili kusudi wewe upate kuziposti, na vile vile pia tutapatana ikiwa unahitaji nikutengenezee au kukutafsiria movie utakazo upload katika channel yako. Haya, tumia fursa hiyo. Tunaendelea katika episode ya 21 hapa.
你给我解开。
Binti Yingying akamwambia basi nifungue kwa sababu umeshanitoa mule ndani gerezani. Kuna haja gani basi uendelee kunifunga namna hii? Haya, nifungue.
哎，对了，
Alipoonekana anaongea sana akagandishwa. Unaongea sana wewe. Mtu huyu anaonekana hapendi kelele. Na muda wote amejifunika mavazi rangi nyeusi. Huwezi kuona hata mikono yake. Basi binti alilazimika kugandika hivyo hivyo akila kwa tabu.
不过之前药，现在感觉好多。
Dr. Ping. Nilikula kidonge fulani kinanifanya nijisikie vizuri. Akasema haiwezekani. Kamkamata mkono wake akapima namna hii.
你服用的是什么丹药？
Ulikula kidonge cha namna gani?
这个蠢驴的真气也就罢了，可你
Lakini nikikupima hapa naonekana kana kwamba
要造药
hiki kidonge ni kidonge halisi.
是给那些纯阴女子服用的。
Hivi ni vidonge ambavyo vinamfanya mwanaume akae karibu na mwanamke.
糊涂啊！
Unaingia kwenye shida.
本身的真气已经够足的了，
Unajua kumekuwa na dalili nyingi katika mwili wako, na ukinywa dawa ili mradi tu inaweza kuleta madhara zaidi.
那不就你的真气、
Kwa kweli hali ulionayo kwa sasa ni sumu ambayo siwezi kusema kwamba inaweza kupata dawa kirahisi.
气血脉之中，
Ikiwa tena utaongezea sumu nyingine katika damu yako, hiyo itahatarisha zaidi.
在这世上的日子，
Nataka nikuambie na kukukumbusha, hutaishi muda mrefu katika hii dunia. Teacher yuko pale nje alisikia, Shania naye kule ndani akasikia. Akasema lakini mbona sijisikii kama nilivyokuwa najisikia mwanzo? Naona tu mwili wangu sasa hivi unajisikia nafuu.
赵
Akasema ni kwa sababu naelekea mwishoni.
在
Ikija ikirudi tena hautabaki.
那
Daktari huyu PZ alianza kuonekana na pato tabu, analia. Umeona mambo hayo?
令狐冲命该如此，
Akasema basi kama ndio hivyo, pengine hiyo ndio destiny yangu. Sasa nitasemaje?
两次麻烦您了。
Pia unisamehe kwa sababu nimekusumbua tena kwa mara nyingine. Basi sitakusumbua tena, inabidi iwe hivyo. Mzee alipata uchungu mwingi sana, akawa analia. Hakutegemea kama kijana angepitia hali kama hiyo. Alitamani kumwona kijana anaishi vizuri, anaishi kwa furaha, lakini hali imekuwa tofauti. Basi hakusema sana. Alilazimika kuinuka na kusepa zake.
Vipi sasa kuhusiana na dawa ambayo yeye kaitengeneza? Alishakuja na kisanduku chake, lakini akamwambia daktari, unasema kwamba kijana wetu hawezi kutibika? Akasema ndiyo, hawezi kutibika. Kwa hivyo ina maana hata mganga huyo alimkatia tamaa. Wengine wote walikuwa pale na walisikia na walishaelewa. Hata na yeye alipojua kwamba basi sumu alionayo katika mwili wake haiwezi kupata suluhu, alikuwa ni kama mtu aliyekwisha kata tamaa. Walimtuhumu kwa mengi, lakini baada ya kusikia hiyo ripoti walipatwa na uchungu sana.
这里便是童百川的住处了。
Hii ndiyo nyumba ya Toba Ichun. Haya, karibu uingie. Anaingia ndani, anapata ni sehemu yenye utajiri wa aina yake.
哎，你有什么发现？
Umepata nini?
除了这箱黄金，
Ni boksi limejaa dhahabu tu.
什么 发现也没有。
Hakuna kingine.
敌人行事难道如此谨慎吗？
Anamkumbusha kuwa makini katika kambi ya adui. Basi walilazimika kujificha. Kaingia mwanadada mmoja amejiachia tu.
蓝教主，
Mistress Lan.
小妹，
Ah, Lianting.
你怎么到这儿来了？
Kwa nini uko hapa?
路过附近，听弟兄们说，我就过来看看。
Nilikuwa napita tu. Nikaambiwa kwamba mko hapa.
护卫吗？又一个人出来乱跑。
Nani amekwambia unakuja huko peke yako?
你要觉得男护卫不方便，我让朱雀保护你。姐姐不必费心。
Una uhakika kwamba umekuja peke yako? Haukuja hata na mabodyguard wakakulinda? Kafungua kifurushi chake namna hii.
看，上官长老从扶桑国商人手中买来的货，
Hebu ona hii. Kilinunuliwa zamani sana kisu hiki katika vitu vya zamani vilivyokuwa vinauzwa.
还要厉害呢。
Imefichwa kama silaha ya muda mrefu. Kiangalia hii ni pistol hii.
没想到童长老居然是叛徒，
Siamini kwamba kiongozi Tong ni msaliti.
我们怀疑他还有同党。
Tunahisi kama atakuwa anashirikiana na watu wengine.
不知又闯了什么祸。
Kwani Elder Tong amefanya nini? Kiongozi wetu Tong amefanya kitu gani? Kijana alipata taarifa watu wakipeana umbea huku na kule. Jamaa alikuwa na uwezo wa kusikia kutoka mbali sana. Wale wakaanza kusema, kwa hiyo Tong anahusika katika kila jambo, sio? Itabidi tufanye kitu basi. Na pia kuna binti mrembo sana hapo ndani. Mistress Lance, unamjua? Kaanza kucheka pale, ikawa walikuwa wanajipanga kufanya maovu usiku kuja kuvamia.
你怎么脸红了？
Siku zikiwa zinasonga, angalia. Mwanamama alijisikia uchungu baada ya kujua kwamba Li Huchong yuko katika hali hiyo. Akasema, mama, hata usijali, mimi nitakuwa sawa tu. Lakini mama alikuwa analia baada ya kujua kijana wake hana muda mrefu wa kuishi.
冲儿自下。
Sema basi tumeshachelewa. Hata ikiwa baba yako atakufundisha, mwalimu wako atakufundisha juu ya namna ya kutumia nguvu zake, itasaidia nini?
师娘，平大夫都说没法医治了，就别白费力气了。
Basi ikiwa amesema hakuna namna nyingine ya kunisaidia, hamna haja nyinyi kupata uchungu. Hebu nyamazeni. Mimi naamini tu mambo yatakaa sawa, msikate tamaa. Aliinuka akiwa anaamua sasa kuwatia moyo na aliwashukuru pia.
弟子愧。
Akasema, jamani, inawezekana pia nitakuwa nimewaangusha mimi kama mwanafunzi kutoka katika shule yetu ya Mlima Hua. Inawezekana nitakuwa nimewaangusha, naomba nisamehewe. Hebu inuka kijana wangu. Mwalimu wake akawa amemwambia, mimi hata sikulaumu.
不怪你就是了。
谢师傅。
Asante sana mwalimu.
重儿，
Sasa kijana wangu Chong,
你还有什么未了的心愿？
je, labda pengine kuna jambo lolote ambalo ulitaka ulikamilisha, hujawahi kulifanya likaisha? Nitakusaidia.
还请
Akamwambia, kusema ukweli mwalimu, pamoja na mke wako, mimi ningependa nitumie siku zangu za mwisho katika kuhakikisha nina
的日子
你要去哪儿？
furaha. Ningependa kuwa peke yangu. Akasema, unataka kwenda wapi? Kijana akatafakari sana.
去见一。
Akasema naelekea upande mwingine kabisa. Wako watu ambao ningependa kwenda kukutana nao. Basi master teacher wake sasa yule akainuka aliposikia kijana anataka kuondoka, Akamwambia basi ni sawa, mimi nitakuruhusu, bila shaka nimekukubalia.
大师兄，我不要你死。
Basi Shania ndo kanalia, unajua kamekuaga na kiburi haka nako. Kanamlilia, oh mimi sitaki ufe. Kanamlilia.
你和
Li Pingzi alibaki pale akiwa anapata uchungu sana. Kijana huyu Li Huchong akamwambia usijali, Li Pingzi yuko hapa, mimi nawatakia kila laheri katika mapenzi yenu, mtapendana na mnaendana sana.
大师兄
Basi Kishania kiko tu pale kinamsikiliza.
弟，
Akamwambia Li Pingzi, nisikilize,
你要好好练功。
endelea kufanya mazoezi, kufanyia ujuzi wako mazoezi. Hakikisha utakuja kumuua Yu Changhai, na uhakikishe utaendelea kuwa kiongozi ambaye unaenda kuifanya nyumba yenu ambayo basi watu walifanyiwa ukatili ipate heshima, wanaita escort house. Anamwambia ikiwezekana aje aianzishe, yani kama kuiendeleza. Ndio baada ya yale yaliyotokea, basi ina maana hakuna mtu wa kuendeleza kila kitu pale. Basi mwalimu, utaniruhusu niende sasa?
师弟们，
Jamani, ndugu zangu, nawatakia kila laheri.
喝个痛快。
Basi tutasherekea kwa usiku huu, alafu basi tutaagana. Hatimaye usiku ukaingia.
兄弟们，快点！
Jamani,
黑熊，
哎，来了来了
啊！拉那边去。
是，是。
看好啊！
走，跟上。
Utamkumbuka huyu ndio alipeleka wine mara ya mwisho. Kafika pale akapewa kinywaji. Ehe, sasa unakumbuka alipelekaga wine mara ya mwisho kule kwa kijana Li Huchang. Haya, hebu tuambie ni jamani, sasa tunafanyaje?
敢偷圣姑的东西。你们说，
Hebu nipe mawazo yako.
是什么人啊？
Hivi huyo Li Huchong yuko vipi yani?
他心是
Ulivyomuona?
乱嚼舌根，
Wewe naye unaongea bila kufikiria
不想要脑袋了。
kwamba unataka aje hapa. Unavyoongea kwa kauli kama hivyo, unaongea kwa sauti. Wanamuogopa Li Huchong kinoma. Sijui wanamuhisi ni mtu wa namna gani.
什么人？
Wakiwa huko porini usiku, akatokea yule bibie anaitwa Ren Yinyin.
圣姑。
Haya, upande huu basi wao walikuwa wanasherekea. Hii ni katika kuelekea kumwaga Li Huchong, manake alishawaambia kwamba ataondoka. Lakini Master Yubu Chen alikuwa pale akiwatazama muda wote na moyo wake ulikuwa unamuuma sana.
我敬你。
Basi teacher anawatazama wanafunzi wake na hasa zaidi alikuwa akimtazama Li Huchong. Kijana alionyesha wazi kwamba anafurahia na wenzake, lakini Shania, ukiangalia mama yake anaitwa Ning Zongzi, mwalimu huyu anaitwa Yubu Chen, wote walikuwa wakimtazama kijana, mioyo yao ilikuwa imejawa na huzuni sana. Kijana yeye hakutaka kuonesha huzuni, aliwaonesha uso wa tabasamu, na ni mwanafunzi bora katika shule yao ambaye naweza kusema alikuwa anaifanya shule yao kuwa proud kabisa. Maana yake ukweli ni kwamba wametoka mbali sana.
陈家，爸往怎么走啊？
Hatimaye panakucha. Alimwambia mtu wa boti kwamba anataka kuelekea upande wa magharibi, na basi alielekezwa kama unataka kwenda huko utapanda boti ile pale.
往西一直走。
Jamani, mimi naondoka.
让我们
Mama akamwambia basi ni sawa, lakini kama vipi turuhusu tukusindikize? Basi master akasema ni ukweli, niruhusuni tukusindikize. Hao wakaanza kuongozana taratibu. Mwalimu wake yuko pale nyuma, Li Pingzi yuko pale na Shania. Wakaanza kufuatana nao taratibu, wakaanza kuelekea upande huo. Wanapita katikati, sasa kuna pori hivi, inabidi ucross hapo katikati. Kumbuka jana usiku tuliona kuna tukio ambalo sisi tulishuhudia, wako watu walikuwa wanakunywa, wanaenjoy. Ghafla akawa ametokea Ren Yinyin ambaye ametekwa, amefungwa, lakini pana mtu mmoja ambaye amevaa maski nyeusi tulimuona akiwa na Ren Yinyin amemfungia gerezani. Inawezekana yeye ndo alifanya haya mauaji. Wanafika wanakuta watu wengi sana wameuawa. Wengi sana wameuawa. Na yaonesha Liu Chong alimtambua huyu mmoja jinsi ambavyo alivaa na usiku wa jana alileta ile wine. Lakini alikuwa na uwezo wa kujua jinsi gani mtu huyu au watu hawa waliuawa. Baada ya kutazama namna hiyo, aligundua kwamba basi aliyefanya mauaji hapa lazima atakuwa ni mtu ambaye si wa kawaida.
Kabidi Yu Buchen kuangalia juu ya miti yote usikute watu wamejificha.
什么人？
Ni nani huyo basi? Aliuliza. Haraka anatokea mtu alivaa maski nyeusi lakini amemfunga bibi Ren Yinyin. Sasa kuna kipindi Ren Yinyin alipanga kitu fulani kama walikubaliana kitu na huyu jamaa. Ndio maana ametolewa nje ya gereza. Kidogo basi Liu Chong alipomuona alijisikia vibaya sana kwamba ni mtu anayemjua afu katekwa. Sema, unajisikia vibaya kwamba mtu wako ametekwa sio? Basi akapigwa mgando mwingine. Aliganduliwa ili aongee. Maana alipigwa migando sio ya kawaida. Kaanza kusema wapatie ule upanga. Sasa unajua hiyo ni kesi nzito. Ukisema hivyo manake unao.
这位前辈，
Kiongozi,
辟邪剑谱现在不在我身上，
mbona sina huo upanga kwa sasa?
你先放了莹莹。
Hebu mwachie kwanza, halafu mimi nitakuletea huo upanga. Li Pingzhi alipata hasira. Sitaki kusikia ujinga wowote. Nipatie huo upanga kwanza.
哎，
Au unataka kumzika?
你要是敢伤他，
Kwanza usije ukathubutu kumjeruhi. La sivyo utaupata huo upanga.
这位任就是你口中说的大恩人吗？
Liu Chong, ni kitu gani ambacho Ren Yinyin anakiongelea? Unakielewa anachokiongelea? Akasema ndio.
敢问任小姐，
Swali kwa Miss Ren Yinyin.
和你是什么关系啊？
Una mahusiano gani na huyu jamaa? Kijana akabaki pale anasikilizia tu.
月老儿，不
Yu Buchun, huhitaji kuzungumza chochote ili kuridhisha watu wengine hapa. Kabidi aendelee kuongea.
是我爹。
Ren Moshing ni baba yangu.
你是魔教教主的女儿，
Wewe ni mtoto wa mtu ambaye alikuwa hajali kabisa haki za watu wengine. Da, kidogo hii kidogo hata Yu Buchen ikamshangaza. Akasogea pale karibu. Sasa Ling Hu,
继续演戏吗？
师傅，
bado unataka kuendelea kutuigizia? Li Pingzhi akakasirika sana.
你真的勾结魔教？
Kwa hiyo kumbe basi ulishirikiana na watu wabaya katika kuiba urithi wangu, si ndio? Liu Chong sasa mama naye. Kumbe kweli ulishirikiana na watu wabaya ili kutuongopea sisi. Imani ikaondoka kabisa.
远走高飞吗？
师娘我，
Ni nini kwa ambacho mnajaribu kukileta hapa? Shania naye akambadilikia.
无耻的小人！
Wewe unahuzunisha sana, mtu wa hovyo kabisa. Yule mwamba akasema basi imetosha. Msiniharibie mudi mimi. Ninachotaka ni upanga niondoke. Sasa hey, wote wamemtengenezea kesi, kijana anaonekana ni yeye.
多大的分量？
Kwanza una umuhimu gani upanga kubaki na wewe? Akauweka upanga shingoni, tayari umeshategwa kwenye mshipa pale wafahamu. Kijichezesha tu namna hii, kila kitu kinaharibika. Sema upanga uko wapi? Kidogo kijana kuna kitu akawa anakitoa kutoka kwenye kifua chake.
剑谱在这儿，
Akasema sasa unatakiwa kujua, akisema sword art ni manuscript ya kutumia hiyo silaha. Kwa hiyo ukiipata hii, hata kama utatumia upanga mwingine, basi utajua jinsi ya kuutumia.
我给你剑谱，
Akasema kama unataka nikupatie hii, muache Ren Yinyin kwanza awe free. Huku anasogea taratibu. Sasa angalia, Li Pingzhi naye anasogea, wakati kijana naye anasogea.
还我剑谱！
Akairusha juu namna hii. Wakati anaelekea kuifuata ile, Li Pingzhi akajichanganya, akala bonge ya teke. Mwamba akachukua manuscript akatembea zake. Sasa angalia, Yu Buchen kajaribu kupambana naye yule ili aone kama ataweza kufanikiwa. Haya, ngoja tuone. Pambano likaanza likawa kali sana. Li Pingzhi kashazidiwa. Wengine wote wale wakatoa panga zao akaanza kumshambulia yule jamaa. Lakini mteke aliopigwa kijana sio wa kawaida. Hakuweza kumanage. Sasa yuko wapi kijana wetu Liu Chong? Basi ameenda kumfungua binti Ren Yinyin. Vipi, hujaumizwa? Huyu mshenzi sio wa kawaida. Alikuwa anataka kulimaliza huyu. Wewe unadhani anajali hilo? Sasa alafu hata hivyo unajua kabisa mimi sina muda mrefu wa kuishi. Acha kuongea mambo mengi. Ngoja nikaiokoe familia yangu. Wewe hutamweza yule, sio poa. Sasa kijana anajikubali sana. Haya, wakati mwamba huyo anapambana na kundi hili, Akamwambia sikiliza, siwezi kuwaacha peke yao wale.
我不能丢下他们。
We mjinga ni? Unataka kupata majeraha mengine tena? Tuondoke haraka hapa. Basi ikabidi hao watembee taratibu, akamwokoa binti yule. Ni baada ya kuambiwa zile habari kwamba kama asipoangalia hatakuwa salama. Sasa hili ni pigo jingine, ikapigwa Yubu Chen mwenyewe. Hii ni hatari, ukimruhusu mtu akakupiga kifuani, pigo lolote sio la kawaida. Kuja kufunua namna hii, alijionea vitu ambavyo hakutakiwa kuviona na alielewa kwamba walimdanganya. Kwa hiyo haraka sana akawa ametimua kuwakimbilia. Sasa unaweza kuona upande ule Yubu Chen aliwaambia familia yake kwamba msiende, tulieni hapo. Imekuwa hivi mara kwa mara, wanapokuwa pamoja binti lazima atapiga mziki ili kuleta burudani, kuifanya siku iende kuwa sawa. Mara ya kwanza nilipofika katika makazi yenu ulikuwa unapiga huu wimbo. Sasa ni muda mrefu sijaja nyumbani. Leo kwa nini unaupiga tena? Unaonaje ukinipatia zawadi? Akasema sawa. Ilikuwa ni kumbukumbu ya muda mrefu. Kwa nini wameikumbuka? Sasa wako mbio wanatimua, lakini yule mwamba yuko nao pia, hajawaacha. Kashajua kwamba amepigwa changa la macho. Wao wanajitahidi kupiga mbio kupita katikati ya pori lile lililojaa maua. Mwana naye yuko nao tu. Basi kasi kwelikweli, anatoka mbio kwelikweli, anawawai. Wataweza kujitetea au itakuwa namna gani? Yuko na upanga wake na anaonekana kabisa yuko tayari kuwafanyia mabaya. Sasa natua mbele yao. Wako wawili tu. Sasa hivi itakuwaje? Ataweza mapambano au inakuwaje? Akamwambia binti, hebu sogea nyuma. Kabidi akamwambia basi kuwa makini. Kijana yuko tayari kupambana naye. Inaonekana wewe hujui kikomo chako. Unajaribu kufanya kitu gani? Kijana akaanza kumuoneshia staili zake zile. Staili anazopambana zilikuwa ni staili za pekee pia, lakini jamaa naye yuko sana. Sio tu kwamba unasifia kwamba jamaa anajua kupigana. Liu Chong yuko vizuri, lakini kijana anayepigana naye naye yuko vizuri vile vile. Basi zilipigwa panga hapo, sio za kawaida. Haya, akamuonesha utundu na namna ya kupambana kitofauti. Angalia staili anazopambana nazo. Kakatwa kwanza, mkato wa kwanza. Huyo ni Liu Chong, anajua kupambana kitofauti. Sasa kuna namna alizidiwa kidogo. Haya, kidogo jamaa akaja na staili nyingine. Cheki kitu amefanywa hiyo. Wakati Liu Chong amemnasa namna hii, kuna namna alikamatwa katika mkono na alikuwa mbali katika korongo. Cheki kitu anafanya. Basi alimtumbukizia upanga katika kifua chake, lakini alipigwa tena katika kifua, kitu ambacho kinaweza kusababisha madhara zaidi. Na aliwahi kuambiwa na daktari Ping Yizi kuwa makini kipindi hiki, ikitokea umepatwa tena na mapigo kama hayo, basi inaweza kusababishia madhara zaidi. Binti alimfuata kijana wake au mpenzi wake Liu Chong kule kule alikoelekea. Yalikuwa ni mapigano ndani ya muda mfupi, na alikuwa anaonekana anaelekea kumudu jamaa, lakini sasa angalia, ametandikwa tena pale kifuani.